Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana kiongozi ndani ya Chris TV.
Alhamdulillah, shukran sana kwa
Na jisikia amani na salama siku hii ya leo kufika ndani ya TV yetu hii pendwa ndani ya mkoa wa Rumonge.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo pia.
Na weza nikasema kwamba leo ni siku ambayo ni tukufu, yaumul Jumaa, ni siku ambayo ni kubwa na ni siku ambayo tumekupata wewe kama kiongozi au mshauri wa vijana. Naam, Sadiq.
Naam.
Kabla ya kuanza na kila kitu, yani kabla ya kuanza na hichi kipindi chetu, tungeomba uweze kutuanzia na dua.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli yusallimu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi illa yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na hali zake na masahaba zake na wote watakaoshikamana na mwenendo bora hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao.
Amin.
Allahumma amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim.
Amin. Naam, Allah nawe pia aweze kukujalia.
Amin.
Uweze kupata elimu zaidi ya hii ambayo upo nayo.
Allahumma amin.
Naam, kaka Sadiq, Kabla hatujakwenda mbali tunaweza tukaanza na mada yetu sasa rasmi.
Naam.
Naam, mada yangu ya leo ilikuwa ni kwamba ni sababu zipi au ni kipi ambacho kimekosekana ndani ya jamii yetu hii, naweza nikasema ya Kiislamu na jamii ambayo ni majirani zetu. Naam, kuhusiana ile ambalo wanalofanya dada zetu, mama zetu kwa hii jamii yetu ya ndugu zetu Waislamu na hawa ndugu zetu wa ubazi wa pili. Ya Sadiq, una kipi cha kuambia labda kuhusiana hizi ambazo zinazovuma hapa mjini kuhusiana na picha za utupu labda? Sababu labda ni zipi?
Kiuhalisia kwa tathmini zangu na mitazamo yangu, jambo hili naweza nikaligawanya nyanja tatu. Naweza nikaigawanya sehemu ya kwanza, naweza nikasema tamaa ya kwanza imetawala sana katika nafsi za sampuli ya kike kwa zama tulizomo. Lakini pia jambo la pili, kukosa aibu. Kukosa nini?
Aibu.
Lakini pia jambo la tatu, kupuuzia majukumu. Tuanze kwenye tamaa. Hakika leo nakumbuka kipindi ambacho mimi ninakuwa, zamani yangu nikimaanisha miaka 2005 kama sijasahau, nilikuwa na takriban miaka 10. Nilikuwa naweza kuona kinakachoonekana katika yale niliyokuwa naweza kuyafikia kwa kipindi hiko, nilikuwa naweza kuyafikia. Lakini kipindi hiko wanawake walikuwa si wengi mtaani kama ilivyo leo. Kipindi hiko nakumbuka hata masokoni wanamume walikuwa ni wengi dhidi ya wanawake. Haina maana kama kipindi hiko wanamume tulikuwa wengi zaidi ya wanawake, hapana. Mpango wa Mungu ni wanawake kuwa ni wengi zaidi kuliko wanamume. Ndio maana katika Qur'ani akatwambia uweni wawili, watatu mpaka wanne. Ina maana Mungu mpaka aseme uweni wanne, ina maana wanne hao wapo. Kawaida ya Mungu anaanzaga kazi, anaanzaga mshahara afu ndo anatoa kazi. Mungu hajawahiaga kuanza kazi kabla ya mshahara. Anaandaaga mshahara afu ndo anaandaa kazi. Ina maana mpaka kusema uweni watatu, wawili, watatu, wanne, na mali maanisha wapo. Na aya hii si zimeshuka kwa mtume miaka zaidi ya 1400 na kitu. Ina maana hata hiyo 2005 wanawake walikuwa ni wengi zaidi kuliko wanawake, lakini walikuwa hawaonekaniki mtaani. Kwa nini? Walikuwa bado wanajilinda na tatizo la tamaa. Kipindi hiko niseme kama walikuwa bado wanaridhika au kutosheka na vile vinakavyopatikana katika majumba yao.
Lakini zama zilivyoendelea kusogea mpaka tumefika katika utandawazi, kipindi cha Facebook na WhatsApp na kadhalika, zama zilianza kuharibikia hapa. Kitendo hiko tutaanzia kwenye sababu sawa na ufahamu wangu. Allah atufahamishe sote kwa pamoja.
Amin.
Lakini kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Nakumbuka kutokamana na suala hili, watu, mwanamke kipindi hiki tulichonacho kwa sasa, anakapotoka nje sawa na walivyo wengi saa hizi, anamuona rafiki yake amevaa nguo ya bei fulani. Ha? Amevaa nguo ya bei fulani bila kujali au kuanza kutafakari, huyu mpaka kumuona ameivaa, amepitia nini, amefanya nini, au familia yake imejipanga vipi. Hatazami kote huko, yeye anatazama tu kitendo cha huyu kuivaa nguo hii. Basi moja kwa moja tamaa humuingia na kuianza miundombinu ya kuweza na yeye kuifikia. Kutokamana na hilo, inapelekea sasa binti ajawa na simu lakini ana Facebook mbili. Anatumia majina mawili ya Facebook, akaunti zake zote zake. Na hapa hajaanza kumiliki simu. Ina maana akishakuwa na Facebook, kabla ya kumiliki simu anaanza kujibidisha kuipata simu ili zile akaunti zake ziishi kwenye simu yake.
Na
Hapa itategemea sasa, kuna atakayewakaba wazee wake ili wamnunulie, au kuna baadhi ya wazee wanawaahidi mabinti zao, mtakapomaliza shule nitakununulieni simu. Huyu binti hujibidisha kusoma ili amalize, ili apewe simu, akaunti zake zikae kwenye simu yake. Hii ni njia ya kwanza. Lakini kuna ile misemo iliyopo leo, sizungumzii deni. Basi huyu atakayepita njia hii itampelekea kweli hazungumzii deni mpaka kieleweke, mpaka alipiwe ili aweze kuipata simu.
Mpaka alipie.
Huyu anakuwa tayari kwa mambo mengi, miongoni mwao inawezekana wakapatikanika au ikapatikanika sababu ya kuingia katika janga hili, kwa sababu binti huyu atajilazimisha kuifungua kila connection ambaye inaweza ikamkutanisha na simu yake au ikamkutanisha na ile nguo aliyoipenda mtaani.
Na
Anakuwa tayari kufanya mambo mengi ambayo ndani yake kuna pesa. Sasa hapa itategemea atakutana na viumbe gani vya kiume. Kuna kiumbe na yeye anakwambia huzungumzii deni na mimi hela yangu hailiwi bure, lakini hili neno hatakwambia. Hapa itaanza kutumika mifumo. Moja ya mifumo iliyopo, kuna baadhi anajiuza lakini kwa mfumo wa mapenzi. Anajiuza lakini kwa mfumo wa mapenzi.
Kwa mapenzi.
Mfano, tayari ana mpenzi wake wanaohusiana mapenzi hayo ya kinyume na sheria. Hapa mpenzi wake ima kumtaka au yeye kumtaka mpenzi wake katika uchafu wao, Allah atuhifadhi juu ya huo.
Amin.
Hapa mwanamke kama ni mume ameanza kumhitaji mwanamume, atamwambia kiukweli, ataleta hoja yake kwa ufupi, Allah atusamehe na Allah atuwezeshe dada zetu kuondokana na hizi hali.
Allahumma amin.
Ataleta haja zake katika hili akiwa na maana, ili mwanamume apate jambo hili ameloliomba, basi naye inabidi amkamilishie ubinti jambo lake. Maana hapo na binti anaingiza hoja yake na anaiwekea nguvu. Ina maana kama hunipi ni bora hata ya mambo yetu yaishi, maana hayana msingi. Kutokamana na hilo, huyu mwanamume sitategemea kitu hichi kiko ndani ya uwezo wake, na kikiwa ndani ya uwezo wake, je, amemuelewa vipi huyu? Maana kuna ambaye haoni hatari kutoa chochote ili apate hichi kitu. Unakuta baadhi yao wanapata hivi vitu kutokamana
Na tamaa.
lakini pia hujui kijana kajipanga vipi.
Malengo yake labda ni yapi?
Asante sana. Miongoni mwao kuna baadhi wanaziseti simu zao katika chumba kusudiwa.
Wewe utakapokuja, wewe ukijua tunakwenda kukutana na mpenzi wangu ili anipatie kitu changu fulani, kumbe tayari huu jamaa na yeye ameshaingiwa na unyama. Kwa nini ujiuze? Kwa nini mimi kukupa moja mpaka wewe uniombe mbili? Na huyu kijana anaandaa mazingira yake, simu yake, chumba cha kwake, 90% si huwa tunawaita sisi wanaume tunawaita wao.
Yeah.
Na mwanaume ndo anaanzaga kufika sehemu ya tukio,
Kuseti mazingira, angalia vipi chumbani kumekaa sawa.
katika taratibu zake, akikusudia jambo lake, sasa anaandaa hilo. Nyi mnatenda huku, tayari kijana amechukua issue. Lakini tunakuja kujiuliza ni kwa nini baadhi ya vitu tunaona ni wanawake ndo wanaojichukua wenyewe. Hili ni nyanja ya pili. Nyanja ya kwanza hupatikana kwa mifumo hii.
Yeah.
Nyanja ya pili inapatikanika kwa mfumo. Kwa nini mwanamke yeye video tunazoziona nyingi ni yeye ndo anajichukua mwenyewe? Hapa yanaweza yakawepo mambo aina mbili: vijana walioko nje za nchi yetu, au sehemu ya pili subhanallah, tuichukue sehemu ya kwanza ndiyo yenye nguvu. Mifumo hiyo hiyo, tunarudi kwa yule binti ambaye ana Facebook mbili akiwa hajamiliki simu. Ana sehemu kwa rafiki yake anakayokwendaga kuchukua dakika 20, 30 kwa kutumia kuchati. Anakuja kukuta kuna baadhi ya vijana wamemuomba urafiki. Anawakagua, mbona kama boya boya wote hao.
Simuone ambaye ni sahihi.
Kuna baadhi anawatafuta yeye au katika posti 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 posti, anatazama katika, anavutiwa na moja ya picha ya kijana aliyoko sehemu za kati. Utakuja kusikia ana like picha ya kijana yule, afu hapa kwenye comment nice picture, na kijana kule anaangalia comment, mbona mtoto mkali ameipendezwa na picha yangu.
Kujibebesha.
Oh, thank you. Ujambo wewe mrembo. Umeona kitu kama hicho? Kitendo hiki kinapelekea sasa huyu kijana tayari ameshaingia kwenye albamu ya huu binti, amekagua, ameona vitu vyake vipo, labda binti mtoto white, hasa kuna zile picha
Za Snapchat.
ina maana kwa namna yoyote ile kijana anasema naam, hapa sasa unatumwa ujumbe wa maombi ya urafiki. Ina maana maombi ya urafiki yamefuatana na ujumbe, ima kutoka kwa kijana kuja kwa binti au kutoka kwa binti kwenda kwa kijana.
Na kuja kwa kijana.
Atakayeanza katika hili si rahisi kukataa. Mtoto mzuri kama huyu jicho amekuomba urafiki, kijana lazima akubali. Kulingana na tekniki zao za mazungumzo, watatoana huko kuletana WhatsApp. Urafiki umekuwa maana. Itategemea ni urafiki wa kimapenzi au ni urafiki ili mradi. Lakini kwa 90% mwanamke na mwanamume kama si ndugu, huo urafiki Allah mwenyewe.
Auwagi kabisa.
Aha, na ukiwemo ndani yake una mashaka. Kutokamana na jambo hili, huyu mwanamke kwa kitendo ambacho cha urafiki watakuwa wamekifikia yeye na huyu mwanamume, watajikuta wameanza tayari kuletana katika kuhusiana. Usisahau kama binti huyu ana mpango wake wa kuipata simu yake maalum, kwa sababu Facebook zake zinatumika katika simu za jirani zake. Baada ya hapo, binti huyu atatoa hata namba ya ule rafiki yake, kisha atamdokeza, ndugu, nimepata kibuzi, nimekipa namba yako, so atakaponiandikia ujumbe usisomi shoga. Ha? Na binti yule si chankupe mwenzake atahifadhi. Wakati mwingine zitapigwa simu mfululizo, yule atakuja kumtafuta shoga, kibuzi chako kisha kupigia sana. Baada ya hapo zitazungumzwa, kijana huyu au binti huyu atachomeka. Unajua kwa nini ulinikosa kwa wakati? Mi sinaga simu.
Ili mradi.
Hii simu ni ya rafiki yangu, kumbe si hivi tu, na wakati mwingine utakuwa ukinitafuta unanikosa. Hapa sasa itategemea kijana yule amemuelewa vipi binti huyu.
Naam.
$100 kwa maisha yale ni maamuzi tu. Ima itatumwa simu au itatumwa pesa inunuliwe simu. Lakini katika viumbe ambao huwa wasahau ni wanaume. Ataandika deni, nishakununulia simu. Anaiandika kabisa katika fikra zake, nimeshakununulia simu.
Mawasiliano binafsi sasa yanakuwa yamepatikanika.
Muda wote yani.
Idi inafika, Idi Inafika.
inafika.
Binti huyu anamlazimisha kijana amnunulie nguo ambayo hata mama yake hajawahi kuivaa.
Abaya hizo.
Wewe unasema abaya au ungesema hizi rishe za sasa za milioni 2 zimezotokea. Binti anatumia nguo ya milioni 2 ili hali nyumbani kwao hawana hata kochi la milioni.
Au hata mama hajawahi kuvaa.
Mama tutasema akapitwa na wakati. Yeye binti si ndo wakati wake. Anavaa nguo ya milioni 2 wakati nyumbani kwao hawana hata kochi la kukalia. Wapo na baadhi yao na wafahamu. Sasa kutokamana na hili, yule kijana anaendelea kuhesabu kulingana na stage hii ya mapenzi yao. Yule kijana atamwambia, dah, mimi kushuka huko nyumbani bado kama mwingine miaka fulani, miaka 2 nikamilishe mipango yangu, nimekumisi, natamani ningekuona. Si mimi huyu, hapana, si kukuone. Wanaanzia hapa. Huyu binti, huyu kijana atakapofunguka na akachokitaka kwa huyu binti, kwa sababu tukutanie sehemu fulani ni ngumu, mmoja Burundi, mwingine South Africa, bado kuna uzito. Hapa inapatikanika sasa maombi yao, nimemisi nikuone. Huyu binti atakaa sasa apime, da, Aisha nunulia simu ya $100, ameshaninunulia nguo ya Idi ya kadha, hutu kina 50,000 twa mafuta hatutajuagi tena. Inaonekana ananipenda. Ni hilo tu,
Aishaingia kwenye mfumo tayari.
Aishaingia kwenye mfumo. Binti anaingia getoni mwake, anafunga chumba, anajipambua.
Snapchat
Hizo. Kijana pa. Vijana wahuni, moja ya picha zisizofutwa katika simu zao ni hizo. Anaweza akabadili simu 15, lakini ile picha anaitumaga huko kabla ya hii kwenda.
Kabla ya kuagiza picha ambazo anapiga,
Baadhi yao wanaziweka kwenye akaunti zao za email, za Gmail, Wanahifadhi.
wanahifadhi.
Ina maana hapo hata atumie picha mwaka 2045 akiwa yupo hai tu, ile video anayo. Kutokamana na hili sasa, kijana na hapa anakuwa ameweka sehemu ya deni. Huenda sasa kuna siku watakosana katika jambo. Huyu kijana atamwambia, hicho unachokinifanyia unajua kama kimeniumiza. Wana kawaida ya kusahau mabinti. Kwani ndo nini? Sasa mimi nakuomba una umeona? Unajua kama nina asilimia za maisha yako katika mkono wangu. Ndo nini? Kwani ndo nini? Kipi kisicho? Kijana amevuta mirungi yake. Shikata zimemfika sawa sawa shisha. Kitu kimechomekwa mtandaoni ima kwenye grupu fulani. Sababu za watu kuharibika.
Tamaa, ile tamaa ambayo tunazungumzia.
Tamaa imepelekea kuleta hii. Hii tamaa iliyoanza binti kuhitaji hitaji ambavyo viko nje ya uwezo mpaka wa familia yake, vimempelekea kuingia katika kitengo cha nini? Cha kukosa aibu.
Cha udhalilishaji,
Cha kukosa aibu, kitendo cha kujipambua nguo zako kinyume na mume wako, kumtumia mtu from nowhere. Hii ni kukosa aibu. Hii ni kukosa nini?
Aibu.
Kumbe tamaa imepelekea kuingia kwenye kitengo cha pili cha kukosa aibu. Kitengo cha tatu ni wazee wetu kupuuza majukumu yao, ambacho ndio vitengo vile vingapi nilikwambia?
Vitatu vinafika vinakamilika.
Tamaa, kukosa aibu,
kukosa aibu, kutokukamilisha,
kutokuwa sambamba na majukumu yako. Hapa ni kwa wazee. Sasa hatuwezi tukawaacha sana, kwa sababu anrijalul qawamuna ala nisa.
ala nisai.
Allah anatuambia tumekufanyeni nyinyi kuwa ni viongozi wa hao viumbe wa moja hatari sana. Leo mzee unakaaje kaaje, akili inakubali miezi 6 hujui pampazi ya mwana, ndio wanahitaji hii ya kulinda hali zao hizi zaidi ya mwaka. Baba hujiulizagi juu ya hilo, akitari binti yako ameshavunja ungo na una uhakika mama yake hafanyi kazi. Labda ungesema kama mama yake anafanya kazi, labda binti anamalizaga na mama yake. Leo baadhi ya vijana wanapigwa mpaka gharama za
hizo
hizi stara zao, ili hali hawajaoana. Wewe huone kama ni mtihani? Nyinyi wazee mnamkumbuka huyu binti yenu kama kuna pahala kafikia?
Je, mnamuuliza hizi mambo? Mwanamume hata kama huna, lakini hakikisha nyumbani kwako kumehitajika samaki, samaki hakuna wala uleta nyamnyamu. Labda ile shombo itakwenda kuiambia akili kama kwa kuwa samaki shombo, nyamnyam shombo, insha Allah labda kesho samaki atakuja. Mwanamume tumepewa majukumu. Hivi maana ya jukumu unalifahamu? Unajua kuna kazi afu kuna jukumu.
Naelewa.
Kazi inaachika, lakini jukumu haliachiki mpaka unakufa.
Ya jukumu linaendelea mpaka Yesu unapokufa.
Kumbe sisi Mungu alitupa majukumu, anrijalu qawamun. Nyinyi ni viongozi, ama ni jukumu lenu kuwaongoza hao. Wewe unafikiri kuongoza ni kufanyaje? Kuongoza ni kukaa sambamba na yale yanakayohitajika. Imekosekana 10%, oya mzee, ni jukumu lako, leta basi 5%, labda hii 5 nyingine waisubiri wiki kesho. Sio 10% ushinde kuleta hata moja. Kwanza mwanamume wa kweli hapana kusema nyumbani kama sina hela. Hili ni tatizo. Ukiongea tu nyumbani sina hela, maana yako unawaambia wakazitafute wao. Kumbe hizi sentesi tatu ndizo sababu ya baadhi ya vitu kutokea.
Naam. Shukrani sana kaka Sadik kwa haya matatu ambayo umetuambia. La kwanza umezungumzia kwamba ni kukosa, yani kuwa na tamaa, wanawake kuwa na tamaa.
Kuwa na tamaa. Naam.
La pili ni aibu, kukosa aibu.
Naam.
Na jambo la tatu ni wazazi kuto kukizi mahitaji ya familia zao.
Ya binti zao.
Naam, nimesha kuelewa na nimekupata, na imani ambaye anatufuatilia ameelewa nini sababu za wanawake kutokea hivi vitu kupatikana.
Naam. Naam.
Na una kipi labda sasa cha kuwashauri vijana ambao wanafanya vitu kama hivi?
Sehemu ya nasaha yangu, wakumbuke tu sehemu moja. Kama tadinu tudani.
Tudani
Kile unakachokitenda leo ndicho utakachokitendewa kesho.
na utafanywa kesho.
Kutokamana na hili, vijana waamini kama wanatengeneza madeni. Lakini kuna baadhi ya deni ukililipa unakuwa upo sawa, na kuna deni ukakosa kulilipa unakuwa upo sawa pia vile vile.
Kwa kumaanisha kwamba
Nikiwa na maana ya kwamba kwa binti yule ambaye alimtumia mpenzi wake kulingana na steji ya mahusiano yao yaliko, yeye akaamini kama huyu mpenzi wangu hatonifanyia hivi, sawa na mipango yetu tulionayo, mimi ninakwenda kuwa mke wangu wa kesho. Unajua kuna mazungumzo unamzungumzisha mwanamke mpaka anaamini hakika huyu ni mume wangu wa kesho. Ina maana hapa katika fikra za kike anakuwa tayari kwa lolote. Hata ukimwambia leo usilale nyumbani, baadhi yao wanakuwepo tayari kutokulala majumbani kwao, kwa sababu anaamini namridhisha mume wangu wa baadaye, na yeye akili yake inakuwa inamwambia nikimnyima ataniacha. Kumbe kama mpenzi wako amekufanyia, amekutumia picha hizi kama sehemu ya kukuheshimisha, maana siamini kama mwatumia wote, kakutumia wewe, wewe ukatumia sehemu ya kumdhalilisha, ile ni deni. Lakini kwa wale ambao wanaojichukua tu ili tu zikae kwenye simu zao, WhatsApp zao zinapo expire, wanawapelekea vijana wahuni wawasetie WhatsApp zao. Vijana hawaoni hatari kwenda kwenye gallery kwenda kuangalia kule kuna habari gani. Video zile zikaonekanika, kijana binti huyu anazo, kijana kajisendia kwenye simu yake na yeye katafuta sababu, ina maana huyu binti ndo kazi yake. Hapo huyu kijana amezipata kwa mfumo huyu, siamini kama ili deni itakuja kulipa kwa sababu wewe umelitoa bila ya kukopa.
Umetoa bure yani.
Umetoa bure. Ina maana wewe ni kawaida yako kufanya, ni tabia yako. So mimi ninasihi vijana wanaotumiwa na wapenzi zao wasiendelee kufanya hivyo, kwa sababu wapenzi zao wamewaamini. Lakini pia na mabinti waache kuwafanya wapenzi zao kama ndo sehemu kuu ya maisha yao.
Naam.
Mungu hajakutoa kwa mpenzi wako, Mungu amekutoa kwa baba yako na mama yako, ndo sababu ya kupatikanika.
Na mama yako.
Una kitu chako cha msingi, kana baba, kana mama. Baba, mama, kiuhalisia wallahi najua hali yetu nyumbani, lakini naombeni kama wazazi wangu, nguo ile aliyoivaa fulani nimeipenda.
Nifanyeni hata angalau
Sawa, leo uzuri wa bahati sasa, mimi Mchina ninakubaliana naye, kuna vitu vinafanana, vinafanana lakini vinashindana thamani, lakini vinafanana.
Mark 1. Kuna Mark 1, Mark 2 mpaka Mark 3.
Unapoona sasa, wazee wangu, labda kulingana na hali ya wale, Imetoshelezana ile nguo ya milioni 2 sawa na hali yao, lakini kuna ya vile vile ya 500,000 ya vile vile. Jamani, kama hujaenda hutoelewa kama Kisura ni hiyo.
Nikashwashwa.
Kumbe nichukulieni hata hii kama hali ya kule. Wallahi haki ya Mungu, wazee wangu nimependa. Kama wazee wako ni watimamu na wanakujua kama wewe umetokamana na wao, sijui kama kuna baba au mama kweli ambaye anaruhusu kilio cha binti yake au cha mtoto wake kuwa ni chenye kudumu. Hakuna. Kumbe nasaha yangu, mabinti wazungumze sana na wazazi wao. Kitendo cha kuzungumza sana na wapenzi zao ndio kinapelekea mitihani hii. Yeah.
Naam, shukrani. Kama tulivyoanza hapo awali, tunaanza na dua na inshallah tunamaliza na dua.
Na kumaliza na dua. Naam.
Naweza nikasema kwamba karibu tena ndani ya Chris TV na tunashukuru kwa machache ambayo umetupa yenye elimu, na kwa ule mwenyewe mwenye kuelewa haelewe nini Sadiki ameongea.
Naam, inshallah. Naam.
Si shehe huyu wala si mwalimu, lakini mtu ambaye alijibezi sana masuala ya dini na mpaka sasa ishakamilika na anatufikishia ujumbe sisi vijana wakina sisi ambao tupo hapa, huenda tushatuma hizo picha, marafiki zangu, dada zangu, kaka zangu, watu wote ambao wapo kwenye jamii sasa hivi kwa huu mfumo wa WhatsApp na Facebook, tunaombeni muweze kufuata ambayo Sadiki kawazungumza. Naam, tumalize na dua.
Naam, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.